Happy Sabbath. Happy day. Nashukuru, najua muda umeoma, nitasema kwa kifupi, na ninatambua kuwa mbele yake Baba Raila Amolo Odinga na kanisa na viongozi wote wa bunge ambao tumekuwa na wao na wabunge ambao nawaheshimu. Namuona mwenyeji hapa Jared Okero kule bungeni akisimama ongee Kisungu, ilikuwa sisi sote tunasikiza Kisungu kabla ya kusikiza yale alikuwa anasema, kwa sababu yeye ni kweli na tunamheshimu. We also like, we admire him and I always admired what he stood for. Na akili yake iko timamu, pahali anasema anaenda, anaenda pale, na we are happy to see what he has done and also the support that he has given to the church. Wekeni yeye kura na wakati yake ikifika. Lakini niseme hivi, Mheshimiwa Oparanya amesema ya kwamba hangekuwa hapa kama sio baba, na niseme wengi sana, hata mimi singekuwa hapa kama si baba. Nimekuja kwa sababu ya baba. Juzi wakati ya maandamano, niruhusu baba, najua ataniruhusu niseme hii kidogo. Wakati wa maandamano, siku moja huko nje wamechacha, nje ya mlango bunduki, ukisikia kule ni tubutubu, kila kona ilikuwa inalia. Tukakaa tukasema, baba, hatutaki uumie, tafadhali leo tulia tu, wacha tusikie hii watu wanasema nini huko nje. Na yeye mwenyewe akasema hapana, kama amesema twende, twende. And throughout that period of maandamano, he has led us from the front. He has led us from the front. Bunduki ikipiga inapiga gari yake, sisi tukiwa nyuma. Na kama kuna kitu nimesoma, kama wewe ni kiongozi kweli, lazima uongoze kuwa mbele. Na nataka kuwauliza wakaaji kwa heshima, you ask me, ile nimeona kwa baba, si kura inapeleka yeye kwa hayo mauaji, si kura, si kiti inamsukuma ati aende aweke kifo yake pale mbele ipigwe bunduki. Ni mapenzi ya Wakenya. It is being that voice of the voiceless. Being that voice of the voiceless. Na kanisa, na nashukuru kwa neno. Kanisa, the voice of the voiceless must always be there. Na ungana na minority leader Opiyo Wandayi, amepotea? Yuko hapa. Sijui ameambiwa akae ama asimame, lakini nimesikia Opiyo kaa. Ile amesema ni kweli, yale mazungumzo ambayo yako kule Bomas, tunataka kila mtu killing of Kenyans by police, 72 counting. Then we start getting very worried about the church. I personally feel scared. Kama kweli wewe ni Mkristo, unasimama na unahubiri, na you cannot condemn the killing of young people by the police. You will think that they are killing young people today. Lakini kumbuka, pale mbeleni waliwaua, siku hiyo walikuwa wamelenga Wakikuyu. Raundi hii wamelenga Wajaluo. Profiling. History repeating itself. Watu walifikiria ni waraia, wakagonga Muge na gari kwa barabara. Wale ambao wamezaliwa juzi. Bishop Muge was murdered coming from a function to fight for the voiceless. Akagongwa na lori, akauawa, na alikuwa ameambiwa, "Wewe ukienda kwa hiyo mkutano hautarudi." Na ni kweli hakurudi, aligongwa kwa barabara hapa. Reverend Njoya mpaka wa leo ukimwangalia alipigwa akafujafujwa akiwalilia wanyonge, the voice of the voiceless. Why Ruto and his evil regime is rejoicing is because the church is in bed with them.
If the church was to do what is expected of them by the Bible, we will not be here where we are. Si ajama aga haki ya Mungu. Mkubali tu muondoke nyinyi watu wa kanisa. Muende muone hili mili ya hawa vijana vile wamepigwa bunduki. Kwa nini mnaongea mkiwa kule hamuelewi? Endeni tu muone ama mtembelee zile mafamilia. Bunduki kichwa. Ile ingine na hakuna amepigwa, ni kupigwa hapa pahali roho iko ukufe. Unamalizwa uzazi. These are trained people to kill. We have a killer team in this country and wake Aduma, Nyikal, Oluoch, Were, wapi mwingine? Gogo, Opiyo, and Wanga. Wanga was an icon in that bunge. It is because of how they stood that the country held together for the last 5 years. Leo mimi nataka kusema tu ya kwamba nimekuja pia kusema pole kwa familia ambazo zimepata haya maafa. Tulitumwa na baba kule Meru, tukafanya tukakuwe na watu kwa sababu watu pia kule walikuwa wanaandamana, tukapigwa na risasi, lakini tofauti ya kule na hapa, kule walipokuwa wanatupiga na risasi wanaelekeza risasi juu, wakikuja kwa rural wanaelekeza kwa watu. Kwa sababu gani? Wanataka ionekane ya kwamba maandamano imeongozwa na Raila na Wajaluo. Chidwe. Njaa iko kila kona ya Kenya hii. Watoto hawaendi shule kila kona ya Kenya hii. Na wale wabunge hata ukiona vile tumefahamiwa Jubilee, nimebaki peke yangu, wengine walienda wameongozwa na Kanini kwa tubo. Tutasimama na baba because he is standing for what is right for this country. And Mwenyezi Mungu is with him. I finish by saying this. Soma Hosea 8. Hosea 8. Mstari ya 4. Inasema ya kwamba sio viongozi wote wametoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wale wamekuja kuwa viongozi kati yetu kwa sababu sisi wenyewe tuliomba na tukusikia Mwenyezi Mungu. Mmoja ni William Samoei Ruto. Ukiona tukibeba sufuria si kwa ujinga, ni kwa sababu tunajua kuna shida Kenya hii. And if you see the way things are being done, we are headed the wrong direction. Come, let us join the leader of the voice of the voiceless, Raila Amolo Odinga. Asanteni sana.
Haya, makofi kwa Mheshimiwa Kioni.